Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Karibu katika Kabumbu Show nyingine, tupo na Vodacom na tuendelea kujuza mambo mazuri ambayo yanahusika katika ligi kuu ya Vodacom msimu huu na misimu ijayo na hata misimu iliyopita, tukijaribu kuonyesha tu mifano kwa yale ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo. Na tunachokizungumzia ni tunaangazia timu ambazo zinatoka nje ya Dar es Salaam, yani mikoani, kushindwa kufanya vizuri, kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Ni nini tatizo? Je, ni upungufu wa kuwa na wachezaji wazao wanaotoka katika mikoa husika, au ni ukubwa wa fedha, kutokuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki fedha? Hili ndio tunazungumzia kwa siku ya leo, na tukitolea mifano baadhi ya timu ambazo zishawahi kufanya vizuri zikiwa kama Tukuyu Stars, lakini pia Mtibwa Sugar na hata Mbeya City ilivyopanda daraja iko na wachezaji wengi kutoka mkoani Mbeya, nayo ikatikisa vizuri. Hili ndio tunazungumzia. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Harun Nyanda. Karibu tafadhali, maneno mazuri kutoka Vodacom tarejea.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante kwa kutuamini na asante kwa kuwa pamoja nasi. Nimeshakwambia tunachokizungumzia, hebu tukiangazie kiunaga ubaga, kwa sababu sasa mambo yote tunaweka hadharani. Ali Mayai, tulizungumzie hili, timu zinazotoka nje ya Dar es Salaam zimeshindwa kufanya mapinduzi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Mara mwisho timu kutoka nje ya Dar es Salaam, Mtibwa Sugar anachukua hivyo na akiwa na wachezaji wengi kutoka mkoani Morogoro. Ndio sababu kubwa.
Hiyo nayo ni moja kati ya sababu, lakini sababu ya msingi hasa ni uwezo wa kifedha. Lakini kwa sasa hivi uwezo wa kifedha hauwezi kuwa ni tatizo sana, kwa sababu ziko timu za mikoani zina uwezo wa kifedha ambao hautofautiani sana na timu za Dar es Salaam, kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam. Ukizungumzia timu ya Stand United, uwezo wake wa kipesa hakuna tofauti sana na Yanga, Simba na Azam. Lakini swala la wachezaji wazawa ni moja kati ya vitu vya msingi ambavyo kwa miaka ya nyuma vilikuwa vinasababisha wale wachezaji kupambana, kwa sababu walikuwa wanajua ile timu ni ya kwao. Kwa hiyo kiwango fulani ilikuwa inaleta changamoto. Ukiangalia achilia mbali ya hizi timu za hivi karibuni, miaka ya nyuma ilikuwa ni hivyo hivyo. Nakumbuka RTC Kigoma, wakina Mavumbi Mari, sijui kina Yusufu Mfaume, wachezaji wengi walikuwa ni wa pale Kigoma. Ukienda Milambo ya Tabora wakati ule kina Mikidadi Jumanne, kina Kureshi Ufunguo, wengi walikuwa wametoka Tabora.
Bandari ya Mtwara nayo.
Ukienda Tukuyu Stars, kina Peter Mwakibibi, wengi walikuwa ni watu wa pale Mbeya. Kwa hiyo kwa kiwango fulani wachezaji wa kutoka katika eneo hilo mara nyingi sana huwa wanapambana sana kwa sababu ya ule uzalendo, na kunakuwa na uzalendo ule halisi wa kusaidia timu ya mkoa wao.
Na umezungumzia fedha Mayai. Tukuyu Stars anachukua ubingwa, sidhani kama alikuwa na uwezo mkubwa wa fedha kama Simba, Yanga, lakini alizipigwa akachukua ubingwa. Mtibwa Sugar naye anachukua ubingwa, Yanga na Simba wapo na wana hela nzuri. Uwezo wa hela unakuwa unaingiaje hapo?
Uwezo wa hela upo kwa sababu kwa miaka ya nyuma kipindi ambacho Tukuyu Stars wanachukua ubingwa, kipindi kile mashirika ya umma bado yalikuwa yanamiliki timu. Kwa hiyo maandalizi ya timu hayakuwa na tofauti kubwa sana. Ukiangalia Tukuyu Stars au Meko au shirika au Pamba ya Mwanza, uwezo wake wa kifedha ulikuwa tofautiani sana na Simba na Yanga. Sasa baada ya mashirika ya umma kujitoa, vilabu kubakia kwa wanachama mikoani tuseme, hapo ndipo tofauti kubwa ya kipato ikaanza kuonekana. Lakini kabla ya hapo, wakati timu za mashirika ya umma sijui NBC, RTC Kigoma, RTC Shinyanga, Balimi wale kule Kagera, timu zote za mashirika ya umma kwanza wachezaji walikuwa wanapewa mishahara na mashirika. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo sana kwa wachezaji, lakini baada ya kuondoka mashirika ya umma, hapo ndio gap ya kipato ikaanza kutokea.
Harun Nyanda, unalitiaje katika hili swala ambalo unalizungumzia? Kuna sababu gani, kuna uingiliano upi, utu ambao wachezaji wanaozungumza kutoka katika mikoa pungufu katika timu ambazo zinatoka mikoani ni sababu ya kutokufanya vizuri?
Mimi kwanza nakubaliana na uzawa. Unajua ukishakuwa mzawa ni unapigania kitu cha nyumbani, unapigania ardhi ya nyumbani. Na kitu cha pili ni ndoto ya wachezaji. Wachezaji wengi wameamini au wameaminishwa tangu huko mwanzo kuwa akicheza Simba na Yanga, akicheza Azam ndio amecheza timu bora. Na kweli watu wanakuwa na ndoto hizi kwa sababu ndio timu pekee ambazo zinashiriki sana mashindano ya kimataifa. Na hata ukiangalia wachezaji wengine ambao tunasema wanatoka mikoani, wakichaguliwa, wakipata bahati ya kuchaguliwa timu ya taifa, akitoka timu ya taifa hatarudi tena kule, atasajiliwa Simba na Yanga, atasajiliwa na Azam. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi wanakuwa na ndoto kutimiza ndoto zao kuja kucheza Simba na Yanga. Lakini mimi naamini kabisa wangekuwa wanataka kutimiza ndoto zao kucheza labda Professional kucheza nje, ingekuwa ni rahisi, watu wangebaki katika maeneo ambao wanacheza na kufanya vyema. Na ukiangalia
Kina Mbwana Samatta wametoka kina Thomas Ulimwengu nilikuwa namaanisha wametoka, hawajacheza Simba na Yanga na wamefanikiwa.
ni kweli issue ni mmoja mmoja sana. Ukiangalia Thomas Ulimwengu alikuwa anacheza hata timu ya taifa, tumemkuta pale anacheza kwenye kile kituo cha michezo TFF pale, unaona.
TFF pale.
Kwa hiyo ni wachache sana ambao walipata hiyo bahati, lakini wengi wao hata ambao hawakupata nafasi wamekuja kufanya majaribio katika hizi timu za Dar es Salaam Young African, Simba Sport na Azam.
Hata kina Niza Alfani nao. Kwa hiyo unakubali Nyanda kwamba upungufu wa wachezaji wazawa katika vilabu vinavyotoka nje ya Dar es Salaam inasababisha kutokufanya vizuri kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom?
Ya, inasababisha kwa namna moja, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi, kwa mfano ligi ya nyuma kidogo, wanaotoka Dar es Salaam unakuta anacheza ligi Mwanza. Kipindi cha mwisho cha ligi labda mechi zinamaliziwa Dar es Salaam. Akifika kucheza Dar es Salaam arudi tena Mwanza, anabaki kwao. Kwa hiyo kwa sababu timu zinakuwa zina upungufu sana wa kipato, yani wanaona sasa nikirudi naanza safari tena nyingine ya kuja kurudi nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ina changamoto kubwa sana.
Na hili ndio inasababisha ukimwangalia hata Mrope, ukiangalia kina Shabani Kondo wameikimbia stendi ikiwa katika matatizo. Pengine wangekuwa wazawa wasingeikimbia.
Wangekuwa ni kweli, yani hiyo haina ubishi kabisa. Unajua ziko timu nyingine ambazo kwa mfano ukienda Spain, ziko timu ambazo zina sera kabisa ya kuchukua wachezaji wazawa. Moja kati ya ukienda Spain katika La Liga ziko timu tatu tu ambazo hazijawahi kuteremka daraja tangia zimeanza ligi miaka 1930. Real Madrid, Barcelona na Atletico Club de Bilbao. Hawa Atletico Club de Bilbao sera yao inasema kabisa watachukua wachezaji wanaotoka katika eneo hilo tu, hata kama anacheza katika timu nyingine, lakini awe ni mzao wa eneo hili. Kwa hiyo na kwa kiwango fulani wamefanikiwa, ingawa hawajapata mafanikio makubwa kama Real Madrid au Barcelona, lakini tu kutokuteremka daraja kwa zaidi ya miaka 70 ni mafanikio makubwa sana.
Na hata Barcelona na wao walikuwa na tamaduni hiyo kuchukua
Of course Catalunya, wachezaji wa eneo la Catalunya, of course ingawa baadaye baada ya kuingia ushindani mkubwa wanachukua na wachezaji wengine kutoka hawa Club de Bilbao hawachukui kabisa foreigners. Kama ni foreigner basi atakuwa ni wa Kifaransa anayetoka katika jimbo lile, kwa sababu lile jimbo la Bilbao lipo katika mpaka wa Spain na Ufaransa. Kwa hiyo hata watachukua Mfaransa, lakini atakayekuwa anatoka katika upande wa pili wa jimbo lao.
Na kwa pointi hiyo nirudi kwako Mai. Ulizungumzia kwa miaka ya nyuma kulikuwa uwezo wa fedha wa timu ambazo kama tukaitolea mfano Tukuyu inachukua ubingwa, uwezo wa fedha ilikuwa tofauti na Yanga.
Kina Peter Mwakibidi wale.
Lakini hata sasa umesema Stendi na Yanga tofauti ya fedha sio kubwa, Mwadui na Azam sio kubwa. Kwa nini wasibaki wachezaji wakabakia Stendi wa Shinyanga wakafanya vizuri kuitetea Shinyanga?
Sasa hii ni sometimes pia ni process. Bahati mbaya sana Stendi wamefika tu katika ligi kuu alafu wanataka kuanza kupata matokeo. Sasa wanajikuta wanakwenda kuchukua wachezaji ambao ni tayari ready made. Lakini kama wangekuwa wana wa groom, kwa sababu nakumbuka wakati Milambo wanaanzisha timu, amekuja mkuu wa mkoa Gama, Lawrence Gama, wanaanzisha Milambo daraja tatu, wanakusanya wachezaji wote kutoka kwenye vilabu vya Tabora, wakina Kureshi Ufunguo, wakina Ahmed Mwinyi Mkuu, wakina Mikidadi Jumanne, wanakusanywa. Kwa hiyo timu inajengwa na watu wa pale pale. Baadaye inapanda daraja la kwanza, ndio anaongeza mchezaji mmoja, wachezaji wawili. Sasa hiyo ilikuwa ni Tabora. Lakini ukienda Kigoma hali kadhalika ilikuwa ni hivyo hivyo. Ukienda kule Kagera kina Cheche Kagire unakuta hali ni hiyo hiyo. Ukienda Mwanza unawakuta waliotoka timu ya Cop United kina Hussein Masha ndio wanakuja kucheza Pamba. Kwa hiyo mikoa yote ilikuwa ina watu ambao wamecheza pale pale tangia utotoni. Kwa hiyo kwa kiwango fulani uzawa ulikuwa unasaidia sana kuleta ushindani.
Na huu za tunaozungumzia Nyanda ni kuanzia kwa makocha, walimu au wachezaji tu kwanza. Na pengine tuje tuigusie hili kitendo cha mashabiki kukosekana uwanjani mara nyingi katika viwanja vya nje ya Dar es Salaam inasababishwa na kukosekana kwa wazawa katika timu ambazo zinacheza. Pengine mimi siingii uwanjani simuoni fulani akanae jirani.
Nchi yetu hii ya Tanzania ina siasa mbili tu za mpira. Siasa kubwa ni ya Simba na Yanga. Hilo ndio tatizo kubwa kabisa. Ukienda mkoani utakutana na washabiki wa pande hizi mbili. Atashabikia Toto, atashabikia Yanga, atashabikia Pamba, atashabikia Simba. Kwa hiyo mikoani ule mwamko wa mpira mkubwa lazima aje Simba au aje Yanga. Ingawaje tofauti zamani, mimi nakumbuka Pamba ya Mwanza pale wana TP Mazembe Linda ndio walikuwa wanajiita kwa jina hilo. Ilikuwa ni timu imeshakuwa ni timu ya nyumbani. Yaani watu wanaamini kabisa hii ndio timu yetu, wanashabikia Pamba ya Mwanza, yaani ushindi ni watu wa Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi mambo yameshabadilika. Kubadilika kwa mambo kunaleta hasa hizi changamoto. Mpira kwanza ulipoteza hapa katikati, ulipoteza sana mvuto. Ikaonekana watu mpira ni kitu cha kawaida, mpira ukawa tena sio mchezo ambao ni unaleta professionals, kwa sababu hata waliotangulia hawakufanya makubwa ya kusababisha hata watu waone kabisa huu mpira ni kitu cha msingi.
Lakini sasa hivi unaona umekuja watu, umekuja technology, watu wameona mpira Europe, watu wameanza kutoka wachezaji wa Tanzania, kama mmoja ukimuona sasa hivi Samatta, watu wanakaa kwenye TV wanamwangalia Samatta. Sasa vitu kama hivi vinaanza kuwavutia tena watu. Tunaamini viwanjani watu wataongezeka. Tumeona ushahidi ligi ya msimu uliopita ilikuwa ina competition, hatujui nani anashuka daraja, nani anakuwa bingwa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi changamoto na udhamini ulioingia, timu sasa hivi zina uhakika wa milioni 100 kila timu kutoka kwa Azam. Kuna kama milioni 20 na kitu nafikiri kutoka Vodacom. Unaona, kwa hiyo timu at least sasa hivi zinaweza zikajisimamia zenyewe tofauti na huko nyuma. Kwa hiyo hata kuweza kujisimamia, wataweka kambi vizuri, watakula vizuri, watapata na vifaa pia.
Na
Zamani vifaa walikuwa wananunua club wenyewe. Unakuta kuna pea labda 12 tu za viatu. Ina maana mtabadilishana humo ndani.
umefahamu mengi na kilichowekwa hapa kwamba uzalendo una nguvu kuliko uwekezaji wa fedha. Kwa hiyo tusiangalie sana Simba, Yanga, Azam wanafanya vizuri kwa uwekezaji wao wa fedha, kumbe hata mkoani wakiweka uzalendo na fedha ikafata, timu zitafanya vizuri na kombe tutaliona nje ya Dar es Salaam. Hii ni Kabumbu Show, tarejea.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom, na tumerejea kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook tulichoshirikiana mimi na wewe, kutoka kwangu nao ukatutumia kutoka kwako. Kutoka kwa Fred John anasema mimi nadhani timu za mikoani ziangalie wachezaji wenye uwezo na vipaji ili waweze kufanya vizuri. Nadhani kombe la VPL linaweza likaenda mikoani. Wadau wanaanza kukubaliana kwamba uwekezaji ukiwekwa vizuri watu wa mikoani kombe litaenda.
Ni kweli iko mifano mingi sana ambayo watu walikuwa wanajikusanya katika eneo hilo na wanapata support kutoka katika washabiki wa eneo hilo. Mifano hata timu za hapa Ilala, timu zile za Ashanti, wachezaji ambao walikuwa wanachukuliwa Ashanti kipindi kile na Manyema walikuwa ni vijana wa Ilala, na hata watu ambao walikuwa kwenda kuwasupport, kwenda kuwaunga mkono uwanjani walikuwa ni wakazi wa maeneo yale yale. Kwa hiyo mtu ana feel kabisa kwamba hii ni timu yangu, kwa sababu hao ni wachezaji wangu, ni watu ambao tunaishi mtaa mmoja, kwa hiyo lazima niende nikawasupport.
Adam Ponela anasema timu zinazojiita kubwa kununua wachezaji wenye vipaji mikoani na kushindwa kuviendeleza, hili ndio tatizo. Timu kubwa kuwachukua wachezaji kutoka mikoani kina Mwashiuya pengine inasababisha timu kutokufanya vizuri za Mbeya City, Prison, Kimondo.
Ya, ni kweli, na hizi timu kubwa kila siku zinapenda wachezaji walio tayari, na kwa sababu wako ni mashindano, kwa hiyo wanapenda timu yao iwe bora. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu kubwa ya kuchukua wachezaji kwa sababu ya kwanza wana uwezo pia wa kifedha kwenda kushawishi, na mazingira ya kule tena nyumbani, na siku hizi mpira umekuwa ni soko huria. Timu hizi za nyumbani za huko za mikoani na wenyewe wako tayari kufanya biashara. Kwa hiyo kama wanapata fedha wanamuuza mchezaji, wanauza hata timu nzima. Timu gani imeuza wachezaji karibia wote, imeanza upya.
Of course Mbeya City imeondoka wachezaji 9, first 11 yote, kina Kaseke,
Wachezaji 9 kikosi cha kwanza.
Ya, na walikuwa na uwezo na ndio tatizo sasa hivi pia wanateseka kwa sababu wanatengeneza timu mpya.
kina Masapili.
Muhidi Ncheda anasema uzalendo upo moyoni, hautoki mikoani wala da, na siku hizi tatizo wachezaji hawana uzalendo, wanaangalia sana maslahi na fedha zaidi. Maslahi ndio inachowaponza.
Maslahi ni kweli huwezi kuwalaumu kwa sababu mpira sasa hivi ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo maslahi of course ni haki yao kudai maslahi, kwamba kuangalia yeye anacheza anapata nini. Lakini swala la uzalendo halikwepeki mtu anapokuwa katika
Kwani Mayai unamaanisha kuna mchezaji ambaye anaweza akaondoka katika timu, mfano Mbeya City, akawa halipwi fedha ambazo analipwa Yanga, na kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa hela nzuri kama anazolipwa Yanga, Simba, lakini akaamua kuondoka tu, sio fedha, ni matamanio ya kucheza timu kubwa.
actually matamanio kwanza kucheza timu kubwa, lakini kwenye timu kubwa ndipo panapatikana fedha, kwa sababu timu kubwa haulinganishi na timu ndogo. Hiyo haikwepeki. Utashi wa fedha kwa wachezaji hauwezi kukwepeka, ni kitu ambacho maisha yao wanaendesha kwa kazi ambayo wanaifanya, ambayo ni kazi ya kucheza mpira.
Pangalamwaha Soko anasema mi naona hiyo itasaidia kuongeza chachu ya kujituma, kwani wazawa watataka nao kuonekana, hivyo watajituma kwa moyo sana ili wapate timu toka nje kama tulivyoona kina Kaseke na Mwalianzi. Ndio yale yale wanazungumza.
Na Selemani Ng'ambi anasema mimi nadhani wachezaji mchanganyiko ni muhimu sana ili kuleta changamoto kwa wachezaji wenye vipaji. Anasema kuchanganyika kwa wachezaji ni nzuri, inaleta changamoto kwa wachezaji wenyeji, na maana wengine wanavyokuwepo wanawapa changamoto zaidi wenyeji, inafanya vizuri.
Ni kweli, lakini mi nachoamini timu hizi hazifanyi scouting ya kutosha na haziwekezi kwa kugroom wachezaji. Unajua ukiwa una kitengo chako una groom wachezaji, itakusaidia sana hata kutoingia kwenye competition ya kuanza kuhangaika kwenye kusajili. Alafu itatengeneza ile ladha ya mpira wa timu yako. Yaani kuna staili fulani unaikuta kwenye klabu fulani ambayo inaendelezwa. Ukiangalia jinsi wanavyocheza labda Barcelona, the way wanavyocheza ile passing game, passing game, ile ni nini? Ni falsafa ya timu, ni falsafa yao.
Ya Barcelona
Sasa kwa kuwa unabadilisha wachezaji kila siku, wachezaji wapya kila siku unabadilisha, unatoa, unauza, ni ngumu sana kutengeneza ile timu.
ndio kinakuta kama ya Manchester anafungwa na Arsenal mabao matatu kwa mfumo ambao Arsenal alikuwa anautumia, unachezwa Manchester, Manchester unachezwa Arsenal. Tumesoma mengi sana ambayo umetuandikia, lakini endelea kutembelea katika kurasa yetu, lakini pia angalia katika runinga yako utaona message nyingine zinapita zile ulizoziandika. Tumtazame mwenzetu Frank Charles Gibebe yuko mtaani anazungumza na wadau.
Ukiwa na mtandao wa Vodacom unaweza kutumia huduma ya nipige tafu uwezavyo. Hii ndio ladha ya kutumia Vodacom. Hii ni Kabumbu Mtaani, uko nami barozi wako Frank Charles Kibebe nikizungumza na wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho tunakitazama kwa siku ya leo. Na leo tutakuwa tunazungumzia hiki. Miaka ya hivi karibuni timu zinazoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hasa timu zinazotoka mikoani, zimeshindwa kuleta ushindani na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, timu hizi kutokuwa na idadi kubwa ya wachezaji wazawa ndio sababu ya wao kutofanya vizuri? Kwa sababu labda wangeonekana kuwa na uzalendo katika timu hizi. Karibu sana nizungumze na wadau kuhusiana na hili. Wewe unafikiri ushindani ambao umekosekana wa timu zinazotoka mikoani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, je, timu hizi zingekuwa na wachezaji wazawa, kama ni Mbeya na kuwa wachezaji wa Mbeya pale pale, ama timu yoyote tu ya mkoa inakuwa na wachezaji wazawa kutoka eneo lile, ushindani ungekuwepo na tungeona mabadiliko tofauti na hivi sasa?
Ushindani ungekuwepo kwa sababu kila mmoja anapigania sehemu ambayo anatokea, na hiyo inaleta mabadiliko katika soka letu Tanzania. Lakini viongozi wengi wanaangalia maendeleo ambayo washafanya timu fulani. Wanapoangalia maendeleo ya timu fulani, wamefanya maendeleo kwa kutumia wachezaji kutoka nje. Lakini naamini kwamba wachezaji wazawa ambao watasajiliwa katika timu ile eneo ambalo wanatokea wanafanya vizuri, kwa sababu ili wawe na malengo ya kufika kwenye timu fulani na kufanya maendeleo ya mpira. Viongozi wetu wanadharau sana wachezaji ambao wanatokea katika maeneo yake. Eneo ambalo mchezaji anatokea huwaga pewa thamani kama mchezaji ambaye anatokea eneo fulani, eneo lingine. Kichukulia kwa mfano African Sports, Tanga kuna wachezaji wengi sana, wachezaji wengi wapo wengi sana, lakini kuna baadhi ambao wapo mule wameachwa, ambao wamepandisha timu, wanakuja kuchukua wachezaji kutoka Dar es Salaam.
Wana kimanumanu.
Ya, hii ni kutokana na maslahi ya labda kwamba viongozi wa timu wameona kwamba timu sasa hivi inapanda. Wanahofia, sawa, wanahofia kwamba wachezaji wetu wale wa zamani sasa hawato play vizuri, hawatacheza vizuri katika mchezo. Kwa hiyo wanakuwa wanahofia kushuka daraja timu, ndio maana wanasajili wachezaji wapya. Ndio maana wale wa zamani wanaachwa na wasajili wachezaji wapya wenye nguvu. Utakuta wale wachezaji wale wazawa wanatumia ile timu yao kutokea pale, sawa, wakishajulikana katika ligi kuu hawachezi kwa jihadi, hawachezi kinguvu.
Uzalendo uliokuwa ukionyeshwa na baadhi ya timu zilizokuwa zinashiriki katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara miaka ya 80 kama Tukuyu Stars, lakini mwaka 1999 Mtibwa Sugar nayo tukaona ikifanya vizuri. Hizi ni timu za mikoani, lakini zilikuwa zina wachezaji wengi wazawa wanaotokea nyumbani. Hili ndio tunazungumza kwa siku ya leo. Je, kukosekana wachezaji wazawa kwenye timu zinazoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hasa timu zile za mkoani, ndio zimesababisha timu za Dar es Salaam ziendelee kupana, timu za mikoani kushindwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Chanzo kabisa kinachofanya timu za mikoani zishindwe kufanya vizuri, udhamini.
Kwa hiyo udhamini umekosekana.
Udhamini umekosekana, na hata labda kama anatokea mdhamini, ile mikataba yao inakuwa si ya kudumu, ya muda mfupi. Coast ya sasa hivi wana mdhamini mzuri, lakini unaweza kukuta baada ya msimu ujao yule mdhamini kajitoa, na wale wanaosababisha mpaka wadhamini wanajitoa ni viongozi, tamaa ya fedha. Unakuta kila kiongozi katika wale wachezaji ana mchezaji wake, kwamba wewe nakupangia bwana, wewe utabidi uchukue hela kadhaa, ila wale wale viongozi wanakata vile vile maslahi yao. Lakini uzalendo, mzawa wa nyumbani ndo anafanya vizuri, sababu yeye anavyoanza, unavyomwamini, basi anakuwa na imani atachezea Simba, Yanga, Azam.
Kukosekana wachezaji wengi wazawa kwenye timu hizi zinachangia hizi kutofanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Ndiyo, hiyo inachangia kweli, kutokana na uzalendo wa mtu binafsi kwanza. La pili, maslahi kwa mchezaji binafsi, kwa sababu wachezaji wengi wanakimbilia kwenda Simba, Yanga, Azam, wanaacha timu zao za mikoani. Lakini mimi ningependelea wawe wazalendo kwanza, ili waimarishe timu zao za mikoani.
Asante sana. Haya ndio tuliyozungumzia kinaga ubaga na wadau wa soka katika Kabumbu Mtaani kwa siku ya leo. Umesikia mengi kuhusiana na wadau, hasa zile timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoka mkoani na ushindani unaopatikana kutoka kwa timu hizi. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, lakini haya yalikuwa kwetu mtaani. Turejee kwake Jonas Emmanuel Maziku na wachambuzi studio. Asante sana.
Mimi naitwa James Mkunde. Mchezaji anaweza akawa ni wa mzaliwa wa Mbeya, akasajiliwa na Simba na akakutana na timu ambayo inatoka Mbeya, haijalishi kuwa yeye ni mzao wa Mbeya akafanya vibaya. Kwa hiyo haimaanishi kuwa mchezaji akiwa mzao wa mkoa fulani ndio afanye vizuri. Hapana, ni maandalizi ya timu na ambayo anafanyia mchezaji afanye vizuri.
Binafsi sidhani kama kuna haja kwa timu za mikoani kusajili wachezaji wazawa ili ziweze kufanya vizuri. Na kwa mahitaji ya mpira wa kisasa naamini katika matumizi ya pesa. Ili uweze kufanya vizuri katika mashindano yoyote lazima uwe na pesa kwanza. Wanaamini kabisa kwamba mafanikio ya ndani ya uwanja huwa yananunuliwa kwa kuwekeza pesa, kwa kununua wachezaji wenye uwezo, wachezaji ambao wanaweza kushindana. Sasa mimi binafsi sidhani kama kuchukua wachezaji wazawa kwa timu za mikoani kunaweza kukazisaidia kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Asante sana, na nikujuze tuendelea kutuma video yako kwa kuangalia mada yetu ambayo huwa tunaiweka mwanzoni mwa wiki Jumatatu mapema au Jumanne mapema. Unaitazama pale, utatuma video yako, utajirekodi na sisi tutairusha kupitia namba hiyo inayopita katika runinga yako. Turudi utazame sasa matokeo ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom kwa mechi ambazo zimepita. Super Nkurunkumbi Kagera Sugar wao waliwakaribisha Wajilajila Tanzania Prisons, mchezo uliomalizika kwa Tanzania Prisons kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Chama la Wana Acacia Stand United wao wakawafunga Mbeya City wanakoma kumanya bao 1-0. Wanakisha Mapanda Toto African wao wakawafunga Mafande JKT Ruvu bao 1-0, na Wagosi wa Ndima Coastal Union wao wakakubali sare ya bila kufungana na Mgambo JKT kutoka Kabuku. Wanalizombe Majimaji wao wakakubali kipigo cha bao 1-0 wakiwa nyumbani dhidi ya Wachimba Almasi Mwadui. Ligi inazidi kuchangamka, dabi ya Tanga bado imeganda pale pale na Mgambo anazidi kuonekana mzuri.
Tanga Coastal Union nafikiri kwa matokeo yale ya wiki iliyopita wanaonekana kwamba na matatizo kwa sababu hawajafunga goli hata moja mpaka sasa hivi. Mechi sita wamedraw mechi tatu, tena zote tatu walizodraw wamecheza Tanga na draw yenyewe ni ya bila bila. Alafu mechi nyingine tatu walizocheza away wamefungwa. Na ukiangalia ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wa kigeni. Coastal Union wana wachezaji wa kigeni watano. Wana mchezaji kutoka Cameroon, ile goalkeeper ni goalkeeper alikuwa Sports Club Villa. Wachezaji watano, kuna Absilim Chidiebere, wako Ike Brighton Obina Nigeria.
Kina Chidiebere
Hawa wote wachezaji wa kigeni. Mchezaji mmoja amepea dola 4,000, dola 2,000 ya TFF na dola 2,000 ya kibali cha kufanyia kazi.
na hata kocha wao mgeni.
Kwa hiyo na kocha of course mgeni Jackson Mayanja. Kwa hiyo ukiangalia investment iliyofanyika Coastal Union na matokeo wanayoyapata yanadhihirisha kwamba tatizo inawezekana sio tatizo la, nadhani tatizo lipo kwenye management. Coastal Union tangia mwaka jana, miongoni mwa matatizo ambayo walikuwa wanayapata sio ya kiuchezaji. Mara nyingi matatizo ambayo yanatokana nayo Coastal Union kutokupata matokeo ni masuala ya administration. Tangia wamefanya uchaguzi bado panaonekana kwamba kuna mivutano katika uongozi uliopo na uongozi uliopita.
Na kama tatizo lipo ni si kwa Coastal Union peke yake, kwa mkoa wa Tanga.
Of course kwa mkoa wa Tanga, kwa sababu kwa Mgambo timu ambayo ndio ilikuwa inaonekana haina sio ya pale Tanga ndio inaonekana kwamba iko vizuri zaidi kuliko wenyeji wenyewe wa mkoa wa Tanga, kwa maana ya Coastal Union pamoja na African Sports ambao wako chini kabisa katika msimamo, ukiachilia mbali JKT Ruvu ambao wana pointi 1.
JKT Ruvu anafungwa na Stand United. Tatizo ni nini Alunyanda? Mwa JKT Ruvu ana tatizo gani ambalo linawasumbua tofauti na msimu uliopita? Au anawafuata Ruvu Shooting?
Mimi nafikiri kwa timu kama JKT Ruvu, hata falsafa yake ya wachezaji wanakuwa kwenye timu msimu ulioisha wanaweza wakawa wamefanya vizuri, lakini pia unafika wakati wao wa kuwapeleka depo pia. Wana wachezaji wengi, wengine wako depo sasa hivi wanafanya mazoezi kwa ajili ya issue ya kazi yao, kujiunga na jeshi, ambao tukatai ni kitu kizuri, wanakuwa tayari wana ajira na wanacheza mpira.
Kujiunga na kazi ya
Kitu kingine cha pili, nimeona hata kocha wao msaidizi nafikiri amejoin kwenye timu siku ambayo timu inaanza kucheza ligi.
Wakati wanakwenda Tabora
Ya, au kama sio siku anaanza kucheza ligi ni siku ambayo anamaliza kozi yake ya klasi ya coach.
kuja klasi C na anaenda kujiunga na timu.
Kwa hiyo ndo anaenda kujiunga na timu. Unakuta ile chemistry ya walimu na wachezaji inakuwa ni ngumu. Na JKT Ruvu kama unakumbuka, kabla ya kuanza ligi walienda kwenye mashindano ya jeshi. Walienda kwenye mashindano ya jeshi.
Na hiyo of course, na hiyo ni moja kati ya sababu.
Ya, sasa nafikiri waliokaa kwenye mashindano ya jeshi wamekuja na muunganiko wa wale waliobaki, hawakupata muda mzuri wa kufanya mazoezi ya pamoja.
Yeah.
Asante sana kwa kutuamini. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, niko pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Arun Nyanda. Karibu tafadhali, siku nyingine tunakuacha na mchezaji wa wiki.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Nilianza kucheza mpira cha ndimu wenyewe tunaita, na kipindi hiko nilikuwa nacheza position ya goalkeeper. So striker kama watu wanavyonizoea Mohamed Mkopi anacheza Mtibwa striker, hapana. Kuna mtu mmoja alikuja alinichukua, ilikuwa mwaka 99 hivi, akanipeleka kwenye kituo kinaitwa New Heroes Academy Benjamin Mkapa pale Ilala. Nakumbuka nilikwenda pale, nilimkuta kuna kocha mmoja anaitwa Mwangomile na Seba, akiwemo na Pondamali na Isa Manofu, ndo alikuwa walionipokea mimi. Na kiukweli baada ya kwenda pale nilijifunza mambo mengi, kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Kwa kawaida nilikuwa na daka ambayo yani bila kufanya mazoezi kuandaa mwili, lakini nilikutana na mazoezi nimefanya vizuri. Baada ya hapo nadhani nimekaa kwenye kituo kile kama miaka 3 hivi, nikapata safari ya kwenda Morogoro. Tulienda kucheza mashindano under 17 na timu hiyo New Heroes. Katika kucheza yale mashindano tulifanikiwa kuingia fainali na hatimaye tulifungwa fainali, lakini goli moja, lakini kwa kulazimishwa na mimi nikawa kipa bora. Baada ya kuwa kipa bora, kuna mtu alinichukua anaitwa David, alinipeleka mpaka wa Malawi hapa. Kuna timu ilikuwa inaitwa Kitintale kwenda kucheza ligi daraja la kwanza, na hatimaye pale nilijiandaa kama muda wa mwezi mmoja, lakini nilipata matatizo nikarudi mjini Dar es Salaam. Ni ugali na mayai ya kupika na kachumbari.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.